Wote, jina langu ni Rabin, mimi ni mtumishi wa Yesu Kristu, na kwa sababu jina lake linastahili kuhubiriwa na ametuamuru kulingana na kustahili huko, na wahubiria jina lake hapa leo kutoka kitabu cha Wafilipi, barua ya Paulo kwa Wafilipi, mstari wa tatu kutoka mlango wa tatu kutoka mstari wa pili hadi wa 11. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Jihadharini na mbwa wale watenda maovu, jihadharini na wale wajikatao mili yao, wasemao ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Kwa maana sisi ndiyo tohara, sisi tumwabuduo Mungu katika roho, tunaoona fahari katika Kristu Yesu, ambao hatuweki tumaini letu katika mwili, ingawa mimi mwenyewe ninazo sababu za kuutumania mwili. Kwa maana mtu yeyote akidhani ana sababu za kutumania mwili, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya nne nane. Mimi ni Mwisraeli, kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya sheria mimi ni Mfarisayo. Kwa habari ya juhudi nilikuwa natesa kanisa. Kwa habari ipatikanayo na kuhusu haki ipatikanayo na sheria nilikuwa sina hatia. Lakini haya mambo yote yaliyokuwa faida kwangu sasa na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara tupu, nikiyalinganisha na faida kubwa ipitayo kiasi ya kumjua Yesu Kristu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani. Nataka nimjue Kristu na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, ili nifanane naye katika mauti yake, ili kwa njia yoyote niweze kufifikia ufufuo wa wafu. Maneno marefu hayo ya Paulo, lakini anajieleza rohoni mwake, anajieleza tumaini lake. Tukimsikiza kwa makini, tukimsikiza anachosema, Paulo anawaonya hawa Wafilipi, anawaona kuhusu wale ambao wameingia pale wakiwafunza kwamba lazima watahiriwe ndio wapate wokovu. Anawahakikishia kwamba tohara ipo, haipo? Tohara ipo, lakini kuna tohara ifanyayo na binadamu na kuna tohara ifanyayo na Mungu, na tohara ifanywayo na Mungu inafanywa katika roho. Mungu anatahiri roho za watu, na sisi tuliotahiriwa kwa roho ndio tohara ya kweli. Sisi ambao tunamwabudu Mungu katika roho, sisi ambao tunaamini tumaini letu kabisa haliko katika moyo, haliko katika mwili, liko katika Yesu Kristo. Anasema tumaini langu, sisi ambao tumetahiriwa ya kweli, haiko katika kazi za miili yetu, iko katika Yesu Kristu. Na sisi tumwaminio Yesu, sisi ndio tohara ya kweli. Lakini anaposema hivyo, anaongeza akisema nini? Anaongeza akisema, nyinyi ambao mnajaribu kuwa na tumaini katika miili yenu, kama kuna mtu anaweza kuwa na tumaini katika mwili wake, hakuna mwenye anaweza nishinda mimi Paulo, hakuna. Kama kungekuwa na mtu angekuwa anafaa kutumaini mwili wake, ni mimi Paulo. Mimi ndo ninaweza kushinda nyinyi nyote. Kizazi changu ni sawa, mimi ni Mwebrania.
Nimetahiriwa siku ya 8 kulingana na mila na desturi za Waebrania. Katika hali ya sheria, mimi ni Mfarisayo Bwana. Hakuna mtu anajua sheria kama Wafarisayo. Mimi ni Mfarisayo. Unadhani unajua sheria? Unaweza nishinda mimi? Mimi Mfarisayo Bwana. Wewe nini wewe? Wewe unajua sheria zote. Umesoma kitabu cha Hesabu, umesoma Matendo ya Walawi, umesoma yote. Mimi najua sheria front to back. Mimi Mfarisayo mimi Bwana. Unajaribu kutumaini sheria. Mimi najua sheria yote, na kutokana na ile haki inayotoka kwa kufuata sheria sina hatia mimi Bwana. Mimi ninaweza sema kama ni kuiba sijaiba, kama ni kudanganya sijadanganya. Mimi sina hatia. Kama kuna mtu anaweza jiaminia ni mimi. Unadhani una juhudi nyingi za kumfuata Mungu? Mimi juhudi zangu zilinipeleka hata kutesa Wakristo. Hakuna mwenye ana juhudi, hakuna mwenye ana psyche kama mimi. Mimi nina juhudi mbaya sana mimi. Mimi mtenda kazi mimi. Namfanyia huyu Mungu kazi wewe. Lakini hata siwezi haya mambo akiyalinganisha na Yesu Kristu, anaita hasara, haya anaita mavi, anayaita kinyesi. Wewe jitazame hapa leo, tumaini lako liko wapi? Uko kama katika hali ya huyu Paulo? Tumaini yako katika kusimama na furaha ile siku iko wapi? Wengine bado wanatumainia mwili wao, wanatumainia kazi zao, wanasema mimi nitahakikisha kwamba nitakuwa sina hatia yoyote mbele ya sheria. Mimi nitahakikisha kwamba nitaswali kila siku kwanza mara 5, nitahakikisha kwamba ninafunga mara 3. Wewe utumainia mwili wako, unadhani unaweza shinda Paulo? Unadhani unaweza shinda Paulo? Paulo alifanya haya mambo yote na anasema ni kinyesi. Anasema ni kinyesi ukilinganisha na kumjua Yesu. Tumaini lako liko wapi? Wapi tumaini lako leo? Wengine hata hawaamini kwamba Mungu yupo. Tumaini lao ni dunia hii. Tazama uone kwamba wewe pumbavu wewe. Fungua macho yako. Tazama mbingu zikimhubiri kwamba Bwana yupo, na useme Mungu hayupo. Sikiza bahari ikigonga pale, hesabu zile mchanga pale kando ya bahari. Sikiza huyu ndege akiimba hapa, na uniambie Mungu hayupo. Pumbavu wewe, pumbavu! Tumaini lako liko katika nini wewe? Hatutapata pesa uishi, utakufa. Tumaini lako lote litachukuliwa na kifo. Utashinda vipi kifo wewe? Na yule ambaye anasema anamjua Mungu, tumaini lako liko wapi? Unamjua huyu Mungu kweli? Tazama hii dunia tena, nakwambia usikie sheria ya hiyo Mungu. Sikiza sheria yake, uniambie utaiweka wewe. Sikiza uniambie, aseme uniambie leo, amesema kwamba utampenda Mungu wako juu ya kila kitu na moyo wako wote na nguvu zako zote. Uniambie kama hivyo ndio unaishi asubuhi asubuhi kabla uamke. Tumaini lako liko katika kazi zako wewe. Nakuambia hata wewe unayetumainia kazi zako, wewe pia ni nini? Wewe ni pumbavu. Hujamjua huyu Mungu mtakatifu, hujamwona Mungu ambaye ukisimama mbele yake unatetemeka, Hujaona. Unamwona kama yeye binadamu, unaona kama yeye unaweza cheza na yeye hivi, unaona ni kama haoni kinachoendelea katika roho yako. Umecheza binadamu sana, umedanganya binadamu sana, wanafikiri wewe ni muungwana, lakini moyoni mwako unaficha chuki, unaficha tamaa, unaficha kutamani mke wa wenzako, umeficha binadamu, unafikiri unaweza ficha Mungu. Wacha pumbavu. Unafikiri hiyo roho Mungu haioni? Kwa nini Paulo hatana tumaini katika mwili wake? Amegundua kweli kwamba huu mwili ni mtumwa wa dhambi. Mungu alipowapa Wanaisraeli sheria yake, aliwaambia Wanaisraeli wachukue vifundo waviweke kwenye nguo zao, ili wakiviona hivyo vifundo wakumbuke sheria ya Bwana. Lazima wawekee kitu ya kukumbuka. Mungu akawaambia ni kwa sababu mioyo yenu inapendelea uovu, mioyo yenu inapendelea uzinzi. Lazima niwawekee kitu ya kuwakumbusha asubuhi hadi jioni. Ukitembea ukumbuke sheria ya Bwana. Mioyo yenu imepotea, mioyo yenu ni mateka wa dhambi, mioyo yenu ni watumwa. Paulo mwenyewe aligundua haya katika hichi kitabu, anasema kwamba mbele ya sheria alikuwa anaona ni kama hana hatia, lakini aliposikiza sheria vizuri, anaeleza katika kitabu cha Warumi, akagundua kwamba sheria ni sheria ya roho yake. Sheria inamwambia asitamani mambo ambayo hafai kutamani. Akagundua kwamba moyo wake unapata kutamani, hata tamaa zako ni dhambi. Na sheria inapokuja, anagundua kwamba moyo wake unataka kuasi sheria. Sheria haimsaidii kwa sababu kuna kitu ndani yake ambayo inaasi tu, ana uadui ndani yake dhidi ya Mungu. Sheria inapokuja inamwambia usiibe, mara hapo tu anapata tamaa za wizi. Akiambiwa usitamani, anaanza kutamani. Anatamani kufanya mazuri, lakini uovu uko pale, uasi uko pale. Anasema nimejaribu, nimeshindwa, nikitaka kufanya mazuri ninashindwa. Je, umepata kujua huo ukweli? Unatamani kufanya mazuri, unashindwa. Unatamani kuacha uovu, tamaa ya uovu iko pale pale na iko na nguvu sana. Umegundua huo ukweli? Umegundua kwamba wewe ni mateka wa dhambi kama vile Paulo alivyogundua? Umegundua kwamba wewe ni mateka wa kifo kama vile Paulo alivyogundua? Nakuambia msikize Paulo. Nasikiza roho yako ikwambie kwamba ni kweli. Unafikiri utasimama haki kwa kufuata sheria? Sheria yenyewe yasema alaaniwe yeyote asiyebaki kufuatia hii sheria kila kitu, hata tone, hata ukikosea tone, na ulaaniwe na upotee. Umeweka sheria yote wewe, yote yote, hakuna kuweka 90%, hakuna mambo ya kuwekwa scales. Ukikosea hata moja unapata laana yako wewe. Sheria nzima ni takatifu, Sheria nzima ni ya haki. Ukikosea hata pamoja, hata sentensi nusu, na ulaaniwe. Hiyo ni sheria. Watu wanadanganywa hapa, wanaweza fanya sheria wapimwe kwa scales. Nami nasema sheria yasema nini? Yasema hiyo ni upumbavu. Tazama kule kwa koti uone kama hivyo ndio wanafanya mambo. Huyu Paulo alikuwa anajiona hana hatia, lakini alipogundua hali yake haswa akalilia wokovu. Yesu mwenyewe alizungumza kuhusu hii hali, alizungumza kuhusu wale Mafarisayo, akasema wamelaaniwa, wanaosha na nje, wanaosha na nje, lakini ndani ni majeneza, ndani ni takataka, ndani ni kinyesi, ndani kumeoza. Anatawala, lakini kule ndani ya roho yake ni wizi, ni uchafu, ni uovu, ni wivu, ni kejeli. Amekataa kula sijui nini, amesema mimi sikulangi nyama ya aina hii, lakini yanayotoka ndani ni uchafu, ni uzinzi, ni uovu, ni matusi, ni dharau, na amejiosha nje. Hakikisha umeosha hadi nyuma ya masikio yako, lakini moyo unanuka, moyo unanuka. Anachukia bibi yake, anadharau binadamu wenzake, na ameosha mikono na anajiona ako sawa. Unafiki, unafiki wa hali ya juu. Msikize Yesu anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wananiheshimu kwa mdomo. Kwa mdomo huwezi mshinda, kwa mdomo huwezi mshinda, lakini nini inatoka kwa roho? Mioyo yao iko mbali nami. Moyo wake uko wapi? Wizi, kupangia watu mabaya, wivu, kuwatamania mabaya. Hata ameshindwa kulala usiku kwa sababu ya nini? Kisasi, uzinzi, kumdanganya mke wake. Moyo wake ndio unaendeshwa na hayo mambo. Wafarisayo hao wengi wanatembea katika dini za Kifarisayo hadi leo, hadi leo, hadi sasa hivi. Ameketi hapa, ameketi hapa, anajitumainia yeye, ameketi hapa anasema, mimi siko kama huyu, mimi si mlevi, mimi si mwizi, mimi siko kama huyu, lakini moyoni mchafu, hasira, ghadhabu isiyo na kifani. Kama hiyo ndio hukumu ya Mungu kwa Wafarisayo wanaojua sheria, na sisi je? Na sisi je? Na sisi je tusiojua sheria? Kama Wafarisayo wamepotea wanaojua sheria, na sisi je?
Kwa sababu Yesu alisema ili kusimama mbele ya Mungu, haki yako, uadilifu wako lazima uzidi, lazima uzidi ya Wafarisayo wanaojua sheria, lazima haki yao izidi wao. Basi tupotee sisi sote, tuangamie, tuangamie basi. Lakini yeyote atakayejaribu kuaminia mwili wake kama hawa Wafarisayo, kama huyu Paulo kabla ya kuokoka kwake, ataangamia. Lazima tumaini lako liwe tumaini linalosimama, tumaini katika Yesu Kristo. Tumaini yako lazima iwe kwa Yesu. Mwili hawezi kupa kitu chochote kinachodumu. Kazi zote za mwili Mungu amesema ni kama kitambaa chafu, kitambaa kilichotiwa unajisi. Na kazi zako za mwili hawezi tarajia thawabu ya milele. You cannot expect to be given everlasting life because of your works, your dirty, filthy works. You think they are worth eternal life? You think they are worth eternal life? Your works ambazo zimefanywa na moyo nusunusu, upewe uzima wa milele kwa sababu ya kazi zako. Wacha upumbavu. Kazi pekee ambayo inafaa uzima wa milele ni kazi ya Yesu Kristu. Kazi pekee inayofaa uzima wa milele ni kazi safi isiyo na tone la uchafu, na hiyo imefanywa pekee na Yesu, si wewe. Wewe mwamini Yesu, wewe tazama kazi Yesu aliyofanya, uone kwamba ni kazi inayofaa na useme yes. Ati nimeomba mara tano, ati nimefanya hii, ati nimefanya hii, sasa upewe uzima wa milele kwa sababu ya hiyo. Wacha upumbavu. Amka, mjue Mungu ni nani, ujue yeye ni msafi kupita kushinda kwako, mjue yeye ni nani na uone kwamba haufai, haufai chochote. Mtazame huyu Yesu, alikuwa kutoka mwanzo pamoja na Baba. Yeye ndiye neno la uzima, yeye ndiyo chapa haswa ya Bwana, yeye ndiye Bwana wa majeshi. Lakini akachukua mwili, akachukua mwili, na alipochukua mwili hakuwa na uzuri wowote, hakuwa na utukufu wowote. Alizaliwa katika pale na mang'ombe pale, hakuwa na sura ya kuvutia, hakuwa na chochote cha kumvutia binadamu, ila hali huo wakati wote alikuwa sawa na Mungu. Huo wakati wote alikuwa chapa ya nafsi yake. Huo wakati wote alikuwa Bwana wa majeshi. Amekuja kuketi hapo kando yenu, anakaa binadamu wa kawaida. Yesu Bwana wa majeshi angekuwa hapa sahii, hata angeingia matatu. Muumba wa dunia, na utukufu wake ulionekana, lakini binadamu Tukamdharau, tukamtesa, tukamtandika viboko, tukamvisha taji la miba. Haya yote yalikuwa kulingana na kusudi la Mungu, ili kuonyesha uovu wetu na ili kutuokoa sisi waovu. Amen. Alidungwa kwa sababu ya maovu yetu, alichubuliwa kwa sababu ya uasi wetu. Haya ni mapenzi ya Mungu. Yule msafi amejitolea kwa hiari yake, amejimimina. Wengine wanasema mmoja anaweza lipia aje hiyo? Je, umemjua huyu Yesu ni nani? Shilingi moja ya dhahabu haiwezi lipia shilingi milioni hapa chini, mabobubobu. Wamjua huyu Yesu ni nani? Wajua huyu ni nani anapigwa? Wajua huyu ni nani anadungwa? Wajua huyu ni nani anachubuliwa? Wajua huyu ni nani anadharauliwa? Wajua huyu ni nani wanamtusi? Unamjua ni nani? Ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi, ni muumba wa dunia, ni Mungu. Mungu, Mungu ameuawa, Mungu amedungwa, Mungu ametusiwa, Mungu amekanyagwa kwa ajili ya watu waovu, kwa ajili yetu sisi. Na sisi basi tuliolaaniwa na sheria, sababu sheria imetulaani, imetulaani sote ambayo hatuiweki yote. Amebeba laana yetu, hakika alidungwa kwa ajili yetu, hakika alichubuliwa kwa ajili yetu, kwa sababu yeye amebarikiwa milele. Laana aliyobeba ni laana yetu sisi. Laana yetu ni kifo cha milele, na yule Mungu wa milele akaja na akafa. Mungu wa milele amekufa. Mwandishi wa maisha, the author of life has died. Amebeba laana yetu, amebeba kifo chetu, amezikwa na kifo kimeshindwa kumuweka. Ameamka na wote waliomwamini wameamka pamoja naye, ni viumbe vipya katika Roho Mtakatifu. Paulo anapoona haya, Paulo anapoona huo ukweli, anasema kazi zangu zote ni mavi, kazi zangu zote ni mavi. Wacha nimjue Yesu, wacha nijue mateso yake, wacha nijue kupigwa kwake, wacha nijue kuteswa kwake, wacha nimjue huyu Yesu, wacha nikufe na yeye, wacha niamke na yeye, wacha nimjue huyo ndio anafaa uzima wa milele. Wacha kazi zangu ni mafi, kazi zangu ni hasara, kazi zangu ni ujinga, kazi zangu ni bure. Yesu, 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 nimjue Yesu, wacha nimjue Yesu. Ufarisayo wangu nonsense, kizazi changu ujinga. Yesu, ni nani ameamini ujumbe wangu? Ni nani ameamini ujumbe wetu? Ni nani Mungu Baba amemfunulia mkono wake? Nani? Nani ameamini? Nani Mungu Baba amemwonyesha ukweli? Nani Mungu Baba amemwonyesha uzima ni katika Yesu pekee? Mwamini Yesu leo. Wachana kazi zako kinyesi, mwamini Yesu leo. Wachana sala zako ujinga, mwamini Yesu leo. Ujumbe wetu Mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nani? Ni nani aliyeamini ujumbe wa Yesu Kristo? Ni nani aliyeamini ujumbe wa mtumishi wa Bwana? Ni nani aliyeamini kuhusu mwana wa Mungu? Ni nani? Mungu amejionyesha kwa nani hapa? Utakubali upotee? Utakubali ubaki katika giza lako? Utakubali sadaka hii iliyomiminwa, sadaka safi, patanisho safi, iende na upotee na umehubiriwa? Ni nani? Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Ametuonyesha moyo wa Mungu. Hakuna anayemjua Mungu, hakuna ila mwana wake. Mwana wake ametuonyesha roho ya Mungu. Roho ya Mungu ndio hii. Mungu ameupenda ulimwengu, amewapenda wenye dhambi, amekupenda wewe muovu, hata akamtoa mwana wake wa pekee ili usipotee, usipotee wewe. Mwamini Yesu leo, wacha uovu wako, mwamini Yesu leo, wacha kudanganywa, mwamini Yesu. Amka, amka, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini huyu sadaka safi, mwamini huyu mwana wa Mungu, mwamini sasa hivi. Kwa jina tukufu la Mungu naomba.